By First Beat.
Purchase your tracks today.
Mambo vipi?
Poa sana kaka.
Fresh.
Poa.
Za wapi?
Nilikuwa naelekea hivi kaka.
Eh. Basi wajua imekuwa kama vizuri kukuona jua.
Ah, kuendelea nini vibaya?
Ah, wema kabisa huko lakini wamjua huyo Kajawili?
Hivi.
Eh.
Ni makosa gani lakini hayo ambayo niliyofanya? Maana mke wangu amenifukuza, sijui kama ni kosa gani ambayo nilitenda kwake. Ni mateso gani lakini haya? Itabidi nirudi mkoani nikaanze maisha mapya, kwa sababu ukiwa mjini basi ni kama umeolewa. Sina chochote, ni mpweke, ni maskini, ila acha nirudi tu mkoani.
Wa mjengo yule nawe wampata lakini.
Huyu jamaa mfupi hivi mwenye kidevu hivi.
Eh, huyo naona umpatisha sasa.
Eh.
Wajua jamaa alikosana mke wake huyo.
Eh.
Kwa hiyo basi hata nilikuwa naenda hivi na baadaye nimfikie hapo kwake. Kama hauko chuga chuga leo basi tuweza tembea tembea nini?
Hata mimi leo sikuwa rada, maana leo mdengo wangu ulikuwa umetoka kidogo, nilikuwa naenda hapo stage hapo nikakupigia mimi. Kama kesho tunaweza patana.
Eh.
Tunaweza enda tukaenda kusikiliza kama anasema.
Oh, basi fresh wewe check. Enda hivyo. Naja sasa hivi hapo kijiweni, sawa?
Hapo.
Ah, fresh man.
Asante.
By First Beat.
Kaka.
Salama.
Kwema huko kutokako?
Sio kwema,
Mbona kuna nini?
ila nikaribishe mwanzo kaka.
Ngoja ngoja nikuchukulie kiti.
Sasa.
Kaa.
Asante kaka.
Ah, nieleze kuna nini? Mbona mabegi mabegi, kuna nini?
Kaka yangu, huko nilipotoka kuna matatizo.
Matatizo gani hayo?
Shemeji yako tulikosana na alinifukuza kinyama sana.
Ah. Kweli hiyo sio haki. Shemegi hajafanya jambo la maana. Hilo amefanya sio vizuri kusema kweli.
Kaka, mimi nimeamua kurudi mkoani ili nje nianze maisha mapya. Hata kama umaskini wangu kaka ndio umenifanya niwe hivi, ila ipo siku nitapata.
Utakuwa umefanya jambo la busara sana.
Shukrani kaka. Naamini utakuwa pamoja na mimi.
Hiyo ni lazima, sababu wewe ni kaka yangu. Tusaidiana ili tuweze kufika mbele.
Sawa sawa kaka.
Sawa, karibu ndani basi upumzike.
Shukrani.
Nikusaidie.
Purchase your tracks today.
By First Beat.
Purchase your tracks today.
Ah, imekuwa vizuri mimi na wewe tumekutana leo. Maanake kulikuwa kuna deal fulani nataka tukapige.
Adili gani tena bwana?
Ah, deal fulani rahisi, nataka tukabebe mawe mwanangu.
Oh man.
Ah.
Ah, mambo rahisi hayo, sielewa, sicheki jua serikali afu cheki sina lolote, yani cheki nafanya vizuri. Unaona sasa bro, sasa cheki ndo mambo ya kujuana na urafiki sasa ndo hivyo umeona?
Sasa sema alikuwa una rada ama?
Ah, sina rada mimi, hata cheki nilikuwa najichukua zangu hapo lakini cheki ndio umenishtua.
Ah, basi cheki fanya hivi. Twenzetu basi.
Jichukue basi.
Ah, fura.
Jambo sana na hujanieleza kilichotokea kwa mkeo.
Kaka yangu, ni kweli sijakuelezea kwa maana mambo aliyofanya mke wangu pia mimi yalinishtusha sana.
Pole sana.
Asante kaka. Mke wangu sasa amekuwa mnyama sana. Alinifanyia vitendo vibaya sana. Sababu alitoka kazi. Alipofika pale nyumbani akanikuta nimekaa kwa meza naandika mambo yangu. Lakini aliingia kwa fujo, aliingia kwa vitendo vibaya sana yani. Hasa sikuelewa amekosiwa nini ama kuna kitu gani ambacho kimempata alikotoka. Heka heka zangu za kuwa namuuliza, kwani mke wangu shida nini? Kumetokea nini kibaya ambacho mimi mpaka unafika kiwango cha kuwa mimi unanifokea kiasi hichi? Mke wangu alikataa sana tena sana. Ndio maana nilipofika hapa nyumbani nilijazwa na hofu sana ndani ya moyo wangu, lakini vile ambavyo nilikuwa nawe kaka yangu nikasema utanisaidia.
Na labda umemkosea vile ama alikuja tu bila kosa akakufukuza?
Kusema ule kweli kaka yangu, shemeji yako sijamkosea, sijamwambia kitu kibaya wala kumtendea vitu vibaya, lakini anaonekana alipata mwanamume mwingine ambaye anamstiri.
Huenda ikawa hivyo. Manake kwa staili hiyo aliyokuja nayo, huenda ikawa alipata mwanaume mwingine kweli.
Sasa kaka, tutafanya nini mpaka shemeji yako arudi? Kwa maana mimi nampenda sana tena sana. Yule mwanamke wangu ambaye nilianza naye kimapenzi, na sijawahi kuwa na mwanamke mwingine ambaye zaidi yake yeye. Hasa kaka yangu,
By First Beat.
tufanye nini mpaka tumpate shemeji yako?
Kwa saa hii Mimi ningependa kushauri tumwache mwanzo, maanake kwa maelezo yako inaonekana yuko na hasira sana. Sasa ningeomba mwache mwanzo atulie, kama baada ya siku kadhaa hivi tunaweza mfuata akatueleza kilichomfanya mpaka akufukuze pale nyumbani.
Sawa sawa kaka yangu, nimekuelewa. Acha mimi nitachukua uamuzi ule ambao umenielezea. Mimi nitatulia hapa nyumbani. Mimi kwa sasa nimeamua nifanye mambo yangu ya hapa nyumbani. Ila nashukuru sana kaka yangu. Tena sana.
Na kama imeshindikana kwa huo ushauri huo, kama atashindwa kutuelezea, itabidi wewe urudi mkoani.
Sawa sawa ndugu yangu. Sawa sawa.
Ile shughuli uko nje, maanake ulikuwa niko na kazi nafanya.
Sawa, acha mimi nijitulize, alafu ukimaliza basi utaniambia.
Sawa.
Sawa sawa.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Oi. Kidogo jomba.
Mara sasa
Oi.
vipi lakini?
Shwari sana kwani?
Ah, shwari, mambo safi.
Mambo safi eh?
Ah, shwari. Ah, imekuwa vizuri mwanangu, tumekutana maana muda mrefu hatujaonana.
Fresh. Ah, basi wajua nini?
Ah.
Shughuli shughuli za nyumbani mwanangu zimenibana kweli yani.
Ah, ndio maana sikuoni tena mtaani. Vipi kwani ulioa?
Ah, mwanangu bado sijaoa, niko kwenye harakati harakati, lakini mambo kama mwaka ujao ni mambo yako mazuri mimi nitaoa.
Ase. Ah. Ah, basi fuli pia mimi niko kwenye harakati nataka kuoa pia mimi.
Ah, au kuna kanini ka
Ah. Ah, kako mtoto mzuri fulani hivi.
ah.
Ah, smile nitakuonyesha.
Ah, wewe usiogope, wewe usiogope. Ona, sasa niko hapa kijiweni nilikuwa nasubiria bike.
Ah. Ah.
Angalau pia mimi chuga chuga nijitafutie, sielewa tena.
Ah, basi fuli mwanangu, utapatana.
Ah. Ah, fresh, hamna noma.
Ah, shwari.
Acha tulie tulie hapa.